Wageni, tafadhali enjoy kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Lakini pia niseme Mungu ambariki katibu wetu kututangazia habari za vitabu. Wapendwa, vile vitabu ni vizuri na ni muhimu sana kama mshirika kuwa nacho, vya shule ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi hawana vitabu vile? Kunyosha mkono kama una. Kwa yote tunavyo. Wangapi wanavyo vitabu vile? Kunyosha mkono. Na nyosha kitabu chako. Nyosha kitabu chako kama unacho. Mimi ninacho changu hichi hapa. Kama unacho nyoosha. Wengine tumeviacha nyumbani. Alo, wewe unakuja nacho kanisani bwana. Sawa eh? Alafu sio kitabu cha kusomea tu siku ya Jumapili. Ni kitabu kizuri sana kinachokupatia mafunzo mazuri. Soma kule nyumbani. Ukija kanisani siku ya Jumapili pamoja na walimu wote tunasoma pamoja ambacho tumeshakisoma tayari. Si ndio wapendwa eh? Inapendeza sana. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa katibu wetu kutuambia kwamba kuna vitabu vya familia. Wapendwa, nataka niwaambie ni kitabu kizuri mno. Kati ya vitabu vizuri, kile ni kitabu kizuri. Wakati vimetolewa Dodoma, mke wangu alikuwa kule na alinunua akaja nacho, akaniambia, "Dia, unajua tuna vitabu hivi vya kanisa na kuna kitabu cha familia. Kwa hiyo nataka tuanze kukitumia kitabu hichi." Tunaanza Januari tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoingia mwaka huu, kutoka mwaka jana tukaanza kukitumia kile kitabu. Wanetu wanasoma na mara zote wanakwenda na gari la shule. Unajua tuliacha wale watoto tukasema hawatakwenda na gari ya shule. Tutakuwa tunawapeleka wenye, mimi na mke wangu kwa pamoja, tunawasindikiza watoto wetu shule kuanzia siku ya kwanza ya shule walipoanza mwaka huu mpaka shule imefungwa, kila siku. Na tulikuwa tunatembea nao njia, nakwambia kweli, tulikuwa tunasoma kile kitabu kwa pamoja, tunapeana shuhuda ya matendo makuu Mungu aliyoyafanya. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mzazi na mlezi, sawa eh? Na mlezi, ni kitabu kizuri sana. Hebu tamani kuwa nacho na kukinunua. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kukualika kama msharika mwenzako, pia mchungaji na katibu wa section, tamani pia kushiriki kwenye ibada za katikati ya wiki. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Penda kushiriki ibada za katikati, kujifunza maneno ya Mungu, lakini pia kushiriki kwenye ibada za maombi. Wapendwa, mmenielewa eh? Nataka nikwambie familia nyingi au watu wengi wanakuwa na vibubu. Nikisema kibubu tunaelewa namaanisha nini? Wangapi waelewe kibubu? Wangapi wanajua kibubu? Kama unajua kibubu nyosha mkono. Yaani kwenye jengo hili hakuna mtu asiyejua kibubu kweli? Ndugu yangu, kibubu nini? Basi natosha. Mama, kibubu nini? Hebu tuambie mzee. Kibubu.
Kibubu ni kile kisanduku ambacho naekea akiba.
Aha. Kibubu ni nini? Hebu sema watu wasikie.
Ni kisanduku ambacho naekea akiba ya baadaye.
Ni kisanduku kidogo sana. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni kiaina fulani cha kijisanduku ya kwamba mtoto au mtu ana shilingi 100 anakwenda anaitia twelele. Anazunguka zunguka, amepata 500 huko na mjomba kampa, anaiangalia, sichukui, situmii, anakwenda anatia twelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibubu. Wapendwa, nataka niwaambie chochote kinachotiwa kwenye kibubu hakipotei, kinakuwa mle mle. Wapendwa, unapoomba maombi unawekeza, yanakaa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani nikuombe uwe mpenzi na mpendwa, mpenzi wa kupenda kushiriki maombi. Kwa nini? Kwa sababu hayapotei. Unahifadhi. Unaomba kwa ajili ya sasa, unaweza ukaomba kwa jambo lililopita. Imeeleweka eh? Unaomba kwa ajili ya leo, unaomba pia hata kwa ajili ya baadaye. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Kwa hiyo napenda nikwambie, penda kushiriki maombi mtakatifu, sawa eh? Na Mungu atakubariki sana. Lakini pia katibu wetu amesema natamani nikutane na viongozi wa kanisa, wazee, itakuwa vizuri sana. Tukipata muda mdogo wa dakika chache tuweze kubadilishana mawazo mawili matatu, ili kwamba Tuweze kujua nini tufanye au hasa kanisa letu liwe liweje. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda nikuombe usione kwamba hakuna mchungaji. Wewe ndiye mchungaji. Na mama yetu yuko hapa pia. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mmenielewa eh? Mchungaji wetu sawa amepumzika tayari. Lakini bado wewe upo na sisi tupo. Kwa hiyo kanisa bado lipo. Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tutiane moyo na pia simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Kama mwimbaji simama katika kuimba. Kama ni muombaji simama katika kuomba. Kama ni shemasi simama katika ushemasi wako. Kama ni mzee simama katika uzee wako. Halo? Unanielewa eh? Sio mahubiri yangu hayo, lakini nimejisikia na mimi niseme hilo. Sijui nitakuwa na dakika ngapi. Sasa ni saa 6 kasoro dakika 4. Napenda twende tukajifunze maneno ya Mungu. Napenda twende tukajifunze maneno ya Mungu, lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa kanisa, askofu wetu Emmanuel Tete. Mungu ambariki sana askofu wetu kwa kushika nafasi. Alikuwepo hapa ile Jumapili ya kwanza tuliporudi kutoka Iringa, kwa askofu wetu, lakini baadaye katibu wetu wa jimbo alikuja, alikuwepo mahali hapa, lakini pia baadaye kaimu mwangalizi wetu pia alipata nafasi ya kuja. Tunatamani muone ya kwamba hamko peke yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa na mimi nimepata fursa kuja pia kutembea na kushirikishana neno la Mungu Jumapili ya leo ya tarehe 8, Jumapili ya pili ya mwezi wetu wa kwanza, ya kwanza mwezi wetu wa 12 huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipokuwa na tafakari, kaimu aliponiambia nije huku, nataka nikwambie kweli na niwe mwaminifu. Wapendwa, sio rahisi. Umeelewa eh? Ilibidi nirudi nyuma sana kuanza kutafakari nitakwenda kuhubiri, nikahubiri Mahonda ujumbe gani ambao huo unaweza ukawa sehemu ya kutiana moyo, unaweza ukawa sehemu ya chachu kwa washirika wenzangu na kwa kanisa kwa ujumla. Nataka nikwambie ilikuwa ngumu sana. Na nasema ilikuwa ngumu kwa sababu nikikaa nikianza kuangalia washirika wenzangu na nikikumbuka kwa jinsi tulivyokuwa tumekaa pamoja na kufanya huduma pamoja na mchungaji wetu George Chavala, nataka nikwambie alikuwa mchungaji wangu na ni baba yangu wa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kitu chepesi, naomba nikwambie wazi kabisa. Na nalisema hili kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa kwa karibu sana. Nikituma, nikiandika, tukiwa kwenye vikao, tukimaliza vikao ya kwamba nikituma message au nikitoa taarifa yoyote ya section, mtu wa kwanza anamtumia message Chavala. Alafu ananiambia katibu, hiyo itume hiyo. Wapendwa, mmenielewa eh? Na nalisema ili upate kuona ule ukaribu tuliokuwa nao na jinsi gani ugumu na kigugumizi nilichokuwa nacho kuja Mahonda. Lakini pia nilipata taarifa mama amerudi na ndugu zangu wapo mahali hapa. Nitaleta ujumbe gani ambao huo unaweza actually niseme naweza nikabalance. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa ya kwamba sio rahisi. Lakini pia nilikuwa nakumbuka kwa sababu mwaka juzi tulikuwa na mchungaji wetu naye amepumzika, alikuwa pale Chuini amepumzika. Unajua yule mchungaji alipopumzika, nataka nikwambie kweli, kwa muda wa siku 40 sikwenda kanisani. Kwa muda wa siku ngapi?
Siku 40 sikwenda kanisani, siku 40 sikuhubiri, siku 40 nilikaa kimya. Lakini baada ya siku 40 zilipofika, nikasema sasa nitakwenda kanisani, na nikasoma maandiko ambayo niliyanukuu mwanzo, wakati wa Musa alipopumzika au alipokufa, baadaye wana wa Israeli wakamuombolezea kwa muda wa siku 30. Baada ya hapo wakamaliza yale matanga, wakaanua matanga, wakaanza kuendelea tena, na Joshua akasimama na kuweza kuwachukua wana wa Israeli kusonga mbele. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nikawa najiuliza nitakwenda kuhubiri, nitafundisha nini Mahonda? Lakini sambamba na hilo, nilipokuwa namwangalia Musa baada ya kufa kwake na baada ya kuangalia kipindi kile mchungaji wetu, missionari wetu, mchungaji mzee Khalfani alipofariki na baadaye akapumzika, lakini pia baadaye akaja mchungaji wetu Musa George Chavala alipopumzika, kuna kitu kweli kabisa nataka nikwambie nikajifunza kwa watu hawa baada ya kupumzika kwao, jinsi ya kumaliza vizuri, jinsi ya kumaliza vizuri. Kwa hiyo asubuhi ya leo natamani niongee neno hilo, jinsi ya kumaliza vizuri. Na kabla hatujaingia huko, natamani tu kwa wale wasionijua unijue kwa majina, naitwa Khalfani, ni kijana wa Kiislamu niliyookoka na mpenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Muislamu niliyookoka, kwa hiyo naomba unichukulie tu, ona ya kwamba ni neema ya Mungu imenifunika na ya Mungu amenikirimia kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa na mke mmoja na Mungu ametubariki. Tuna watoto wetu wawili, vibinti viwili, wa kwanza na miaka 10 na mwingine ana miaka 8 sasa, anaingia wa 8. Wa kwanza anaitwa Promise na wa pili anaitwa Alicia Christine. Ni vibinti Mungu ametubariki nao, na mwakani ni mwaka wetu wa 20 katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kijana sana kwenye ndoa, lakini pia sio mzee sana, lakini sio mtoto kwenye ndoa. Kwa muda wa miaka 9 tulimwamini na kumtegemea Mungu kupata watoto. Miaka yote 9 tulihangaika sana. Mwaka wetu wa 10 Mungu akatutokea akatupatia mtoto wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda niombe alafu tuendelee. Baba, ninakushukuru kwa asubuhi njema ya leo. Asante kwa muda huu umetupatia tuweze kuangalia maneno yako na hasa tujifunze jinsi ya kumaliza vizuri. Bwana Yesu, katumie ndimi zangu. Bwana Yesu, nauliza Roho yako Mtakatifu akanipatie lugha iliyo nyepesi ya kueleweka. Roho Mtakatifu, tunaweka wazi mioyo yetu kapate kuihudumia. Nihudumie mimi binafsi, mhudumie mama huyu na baba na kila mmoja mahali hapa kama vile Baba upendavyo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakataa kila roho ya uchovu ikashindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa roho za usingizi. Wakati mwingine Baba, miili yetu inachoka sana kutokana na majukumu na mambo mbalimbali yale yanayotusonga katika maisha. Kwa wakati tunaomba Roho yako Mtakatifu anayeuhisha miili akauhishe tena miili yetu na roho zetu na nafsi zetu tunapolisikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Basi natamani tuende tukasome maandiko na nikuombe usimame, chukua Biblia yako. Unaposoma maandiko, nikuombe hebu simama. Simama, simama, simama. Chukua Biblia yako, twende tukasome maandiko. Mara nyingi nawaulizaga pale kanisani, wangapi hawana Biblia? Wangapi hawana Biblia hapa? Wangapi hawana Biblia? Kwa nini mama huna Biblia? Pale kanisani kwetu kulikuwa na mshirika mmoja, alikuwa mgeni, alitoka Tanga. Alitoka Tanga, mvuvi. Mimi ni mchungaji nachunga pale michungwa miwili. Yule ndugu alitoka Tanga. Ni Mkristo wa ajabu sana. Alipofika akatafuta kanisa kama ndugu yetu vile alivyokuwa mgeni. Alipolipata kanisa akaja kanisani na tulikuwa naye ibadani, na alitoka siku ya pili, alikuja actually siku ya sio Jumapili, katikati ya wiki, na ikabidi arudi Tanga.
Alitoka Tanga kaja huko, hakuja na Biblia. Umenielewa eh? Ilibidi apande boti aende bara kununua Biblia afu akaja nayo Zanzibar. Unamuonaje mtu huyo? Nilijaribu kuingia kwenye viatu vyake nilishindwa. Akasema ningekuwa mimi ninge download kwenye simu. Sio kama simu hana kama hii. Anayo tena nzuri kweli. Lakini alienda kununua Biblia kama hii, akaja nayo Zanzibar. Eh? Wapendwa, inapendeza eh? Sasa nikuombe ndugu yangu uwe na Biblia, sawa eh? Wangapi hawana Biblia? Mnyosha mkono. Tunaye mama pale na ndugu yetu pale. Tamani Jumapili ukija, mama, Jumapili ukija uje na Biblia, sawa? Na ndugu yangu ukija Jumapili uje na Biblia, sawa eh? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh? Kwa hiyo hebu kama una Biblia yako nyoosha hivi mwenye Biblia. Nafikiri pale mjini wanauza shilingi ngapi Biblia? 25, 35. Ziko pale mjini, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, natamani Jumapili uje na Biblia na ndugu yangu Jumapili uje na Biblia, sawa? Ndugu yangu ametabasamu, nimefurahi tabasamu lako. Na nitamwomba katibu awaletee Biblia hizo. Hebu tuombe kwa pamoja, sema maneno haya tumeshaomba, natamani tuombe tena mara ya pili, alafu tutasoma wote kwa pamoja. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kitabu hichi nilichokishika kimeandikwa na wanadamu. Haya yaliyoandikwa ni maneno yako. Neno lako ni uzima, ni afya, ni amani. Likalete uzima kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, lilete uponyaji kwenye maisha yangu na familia yangu. Kila siku useme nami kupitia kitabu hichi. Asubuhi ya leo ninakuomba Roho Mtakatifu, sema nami, na nipo tayari kubadilika na kufanya upya katika lile utakaloniambia nifanye. Ee Baba, ninakuomba neno lako likakae moyoni mwangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Usikae tunapokwenda kusoma. Twende tusome kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, radha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni kitabu kilichoandikwa na Musa. Ingawa Musa hakuandika chote, sawa eh? Wasomi wengi wa Biblia wanasema hivyo, na by the way mimi na mke wangu ni walimu wa chuo cha Biblia. Napenda pia nikualike mwakani tutafungua chuo chetu cha uongozi. Kwa hiyo napenda tuwapate wanafunzi pia kutoka Mahonda. Sawa eh? Wangapi wanapenda kuja kujifunza? Nyosha mkono hivi. Nataka nikwambie ni chuo kizuri sana. Imagine watu wanayesoma ni kutoka makanisa mengine ndio wanakuwa wengi. Makanisa yetu wanakuwa wachache sana. Umenielewa eh? Na unapoanza tunasoma miezi 5, lakini ni miaka ni sawasawa na mwaka mmoja kuanza diploma yako. Wapendwa, umenielewa? Na chuo chetu kipo affiliated, nikisema affiliated si kama naeleweka, lakini na makanisa yote ya Kipentekoste Afrika. Umeelewa eh? Hicho hapo chuini pale. Kwa hiyo napenda nikuombe, njoo tujifunze maandiko, tujifunze maneno ya Mungu. Kwa hiyo hichi ninachokisema ukija pale chuoni utakipitia pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zimeandika taarifa za mtu ambaye hayupo. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha Musa, lakini taarifa hizi zimeandikwa na mtu mwingine. Twenda kwenye sura ya 34. Kumbukumbu la Torati.
Ilikuwa ni wakati wa maisha ya Musa. Tunapata historia yake au taarifa za Musa kabla ya kufa kwake na kufa kwake na kile kilichoendelea. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Jeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani, Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Nebo na uwanja wa bonde la Jeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori. Lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka, wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yote, kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote alioutenda Musa machoni pa Israeli wote. Unaweza ukakaa. Roho Mtakatifu na alibariki neno hili. Nilipokuwa na tafakari nije ni tushirikishane jambo gani katika kipindi hichi, na huku nikizingatia kwamba mchungaji wetu amepumzika tayari, na nikaanza kutafakari kwa muda kweli na kumwomba Mungu, na ndipo Bwana akasema na mimi nije tuweze kuzungumza kwa pamoja na tujifunze jinsi ya kumaliza vizuri kama Musa. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Hebu mwambie jirani yako tumalize vizuri. Mwambie tena tumalize vizuri. Tumalize vizuri ndugu yangu. Au ni nani asiyependa kumaliza vizuri hapa katikati yetu? Kuna mtu yeyote? Inawezekana fundi cherehani umechukua kitambaa, mtu amekuletea kitambaa, unachukua mkasi unakichana chwa chwa chwa, unataka kushona, umeshona vizuri, umeshamaliza, alafu lile gauni unachukua tena unachukua mkasi unalikata katikati tena vipande vinne, alafu unamwambia mwenye gauni lake, chukua nguo yako nishaikata katikati. Utakuwa umemaliza vizuri kweli? Halo? Unanielewa eh? Ya kwamba hakuna mtu asiyependa kumaliza vizuri. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninatamani sana tujifunze au tuangalie jinsi ya kumaliza vizuri kama wazee wetu waliotutangulia, kama vile Musa jinsi alivyomaliza vizuri, kama vile nimetoa mfano kwa mchungaji wetu ambaye alikuwa mishonari wetu, mchungaji Khalfani amepumzika, jinsi alivyomaliza, lakini pia mchungaji wetu Chavala amepumzika, jinsi alivyomaliza.
Wapendwa, umeelewa eh? Siku moja nilikuwa naongea na dada yangu, nilimpenda, alitupenda, tulimpenda sana yule dada. Hatukuzaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini tulimchukua katika familia, kumwasili, kumchukua na kumwadopti kuwa miongoni mwa familia yetu. Yule dada kabla hajafariki, muda wa saa zima tunaongea naye kwenye simu, unaelewa eh? Tunaongea kwenye simu, ananiambia mdogo wangu kuna moja mbili tatu, ananiambia, tukaongea, mke wangu amepika, ameogesha watoto, wamekula mpaka saa 1:30 kwenda saa 2. Yule dada nikaona kana kwamba anaongea kama amechoka. Nikamwambia umechoka, unaonaje ukienda kupumzika? Akasema sawa. Basi nikaachana naye, na nilipoachana naye pale nikatoka nikaenda chumbani, nikawa na mimi kama nimechoka sana. Na kati ya mambo aliyoongea yule dada siku ile, aliniambia hivi, ninatamani nipumzike, siogopi kupumzika, natamani niende nikamwone Bwana Yesu. Nikamwambia dada, hapana. Kwa nini unasema hivyo? Akasema kweli mdogo wangu, mimi ninakupenda, ndio maana nakwambia. Nikamwambia dada, na mimi nakupenda. Alikuwa Dar es Salaam. Na nikamwambia kesho Jumapili, Jumatatu mke wangu atakuja kukuona, Jumanne na mimi nitakuja kukuona. Basi nikawa nimechoka, sikuelewa ilikuwaje. Nikaenda chumbani nikajiegeza kwenye kitanda hivi nikalala. Baadaye baba yangu akanipigia simu, akapiga simu kwa muda mrefu. Nilipojiegeza nikawa nimelala usingizi mzito sana, usingizi mzito, sijawahi kulala usingizi kama huo. Mke wangu akatoka nje akasikia simu inaita, akaniambia mbona simu inaita upokei? Akaniamsha. Nilipoangalia nikaona baba ananipigia, na nilipopokea simu akaniambia, mbona nakupigia wewe simu upokei kwa nini? Nikamwambia nimepumzika, nimechoka sana baba. Hapana, hebu amka, kuna tatizo limetokea. Nikamwambia kama tatizo la polisi usiniambie. Wewe kuna tatizo limetokea. Nikamwambia sikiliza baba, kama kuna shida yoyote itakayohusiana na polisi usiniambie. Akaniambia kuna msiba umetokea. Aliponiambia kuna msiba umetokea, nikapata sasa nguvu na akili, nani amefariki? Nikaambiwa sasa hivi nimepata taarifa dada yako alikuwa anaitwa Leocadia, wengine inawezekana mnamjua Leocadia, amefariki. Nikamwambia hapana, sasa hivi nilikuwa naongea na dada mimi, hata nusu saa haijafika. Akaniambia jina la Bwana libarikiwe kwa sababu ulikuwa unaagana na dada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani kweli tunapomaliza tumalize vizuri. Sitosahau siku chache kabla mchungaji wetu Chavala hajapumzika, akanipigia simu akaniambia, kijana wangu, nataka nikukumbushe jambo. Nikamwambia nikumbushe. Kuna baadhi ya wachungaji wanatoka toka tu wanaenda hata kuaga hawaagi. Kuna mchungaji fulani amekuaga wewe? Nikamwambia hapana. Halafu kuna mafungu hayatolewi ya umisheni. Vipi? Naomba uandikie watu hao wakumbushe jambo hilo. Hapo ndio mnanielewa? Lakini pia nataka nikukumbushe na mwenyewe jinsi gani katika wiki ile ambayo amemaliza wiki anaingia wiki ambayo anajiandaa kwenda mbinguni. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Akaniambia, katibu, nitakuwa na ibada kule na kule na kule, which I do believe. Ninaamini ya kwamba mchungaji Chavala alizifanya ibada hizo. Niambia nitakwenda Mahonda, rather nitatoka Mahonda nitakwenda Nungwi, nitakuwa na ibada pale, na haya makanisa nataka niyalete kwako sasa. Nikamwambia sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, naongea kwa habari ya kumaliza vizuri. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Tumeona hapa jinsi gani Musa amekaa miaka 40 katika nchi ya Misri, lakini pia akatenda utumwani au katika upotevu katika kukimbia miaka mingine 40, na amekuja anawachukua wana wa Israeli wanakwenda katika nchi ambayo Mungu amemwahidia Ibrahimu. Na hapa Mungu Musa, hii ndio nchi ambayo tena actually anamuonyesha, hii ndio nchi niliyomwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndio nchi nitakayowapa wana wa Israeli. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Kumaliza vizuri, kumaliza vizuri. Ninatamani katika kila jambo ninalolianza kulifanya niweze kulimaliza vizuri. Ninatamani maisha yangu haya ya wokovu na mimi nimalize vizuri kama vile alivyomaliza baba yangu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa sababu ninakumbuka siku moja yule mchungaji akaniambia, mchukue mkeo. Nikamchukua mke wangu, nikamwambia twende, baba anatuita. Tukaenda nyumbani kwake Chuini, tukaingia kwenye gari, nikaendesha gari, akaniambia twende mpaka Kiwengwa. Nakwambia kweli, tukaanza kuzunguka Kiwengwa, ananiambia hebu simamisha gari hapa, nasimama. Anaomba, ananiambia hapa nataka tuje tuanzishe kanisa hapa, tupande kanisa, twende. Tunatoka tunakwenda, hao simamisha gari hapa. Ananiambia hapa nataka tuje tupande kanisa. Ananiambia baba yangu, tunatoka tunakwenda, tunazunguka maeneo mbalimbali, tunakwenda, ananiambia hapa nataka tuje tupande kanisa. We, jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Tukatoka tukaenda kusini huko Jambiani, tukaenda Jambiani. Nataka nikwambie kweli kabisa, sikumuelewa yule mzee. Tunafika Jambiani, tumekwenda kwenye sehemu kuna baa, akasema hapa kwenye baa hili nataka liwe kanisa. Halo, hebu imagine hawa wazee jinsi wanavyomaliza. Musa kabla hajamaliza, kabla hajapumzika, Mungu anamwambia njoo. Musa anainuka, anatembea, huyo anakwenda tena tena, alitoka peke yake anakwenda, na Mungu anaanza kumuonyesha, anamuonyesha, unaona, 1, 2, 3, 4, 5, jinsi ya kumaliza vizuri. Nataka niamini ya kwamba katika watu hawa ambao nimeongelea, ni lazima kuna jambo maalumu sana walikuwa nalo, ndio maana wameweza kumaliza vizuri. Mimi ninafikiri hivyo. Hawakuwa tu watu wanayelala na kuamka na kukurupuka halafu Mungu aanze kusema nao. Unajua, nilikuwa naongea na askofu wetu mkuu, nikamwambia ninajua safari ya mwisho ya baba ya umisheni, na ninajua ibada ya mwisho aliyoifanya baba yangu akiwa hapa duniani. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nataka nikwambie, kama tutaandika kitabu kitachomhusu mzee Chavala, tutaandika safari yake ya mwisho ya umisheni. Alianzia wapi lakini akaishia wapi? Hatutaisahau Nungwi na maeneo mengine aliyofanya ibada siku ya Jumapili. Nilikuwa nasafiri naenda nje ya nchi, baba akatualika nyumbani kwake usiku, mimi na mke wangu na watoto, ili akatuage. Sitasahau usiku ule tulipofika, baba akatuambia, alikuwa hajisikii vizuri, lakini akatuambia nina nguvu katika Bwana. Tukaomba, akatuombea, akawabariki wanangu kwa kabila letu na koo yetu. Baba yangu mimi ni mwanangu na wanangu ni wadogo zake. Kwa hiyo akawabariki wadogo zake, na baada ya kuwabariki akasema nataka tuwe na meza ya Bwana usiku usiku. Unaelewa eh? Tuwe na nini? Tuwe na meza ya Bwana. Nakwambia kweli nimeokoka. Meza ya Bwana. Kaenda kwenye friji, kawa na maji ya zabibu yakaletwa, kaletwa na mkate, tukaumega usiku ule, tukasoma maandiko. Kwangu yalikuwa ya kawaida, lakini hapa ninapoongea ni maandiko magumu sana, siwezi kutafasiri kwa sababu ni maandiko. Naomba univumilie, niko sometimes, wakati mwingine nakuwa emotional kidogo, ule uhalisia na ukweli unaponijia.
Sitakinywea tena kikombe hichi. Tulikunywa pale wote tukaomba. Na asubuhi mimi na mke wangu na watoto tukasafiri nje ya nchi. Tulipokuwa nje, ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatano itakuwa Christmas. Na ile wiki baba yangu aliwaita mafundi pale nyumbani kwake, wakapiga plasta nyumba zake zote zikapakwa rangi, akasafisha maeneo yake yote na akanunua ng'ombe. Ni kawaida yake anafanyaga hivyo. Na aliponunua ng'ombe akamwambia mama yetu, anapenda kumuita kwa jina lake Hadija, akamwambia safari hii huyu ng'ombe nitamgawa nusu. Nusu nitampeleka kanisani. Sio kawaida. Kawaida anapeleka ng'ombe mzima, anakata kidogo tu. Nusu nitampeleka kanisani, alafu nusu huyu ng'ombe nitataka akae kwenye freezer yako Hadija, alafu mtakula. Naelewa eh? Ng'ombe akachinjwa, akakatwa nusu, akawekwa kwenye freezer, nusu ikawa inaandaliwa kupelekwa, akapelekwa kanisani kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. Baba alifariki tarehe 27 mwezi wa 12, ndio tarehe aliyofariki. Na baadaye mama akasema, nilielewa mume wangu alichoniambia, hii nyama nusu tutakula. Sasa tunaila. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niweke pointi kwamba hawa wazee waliyetutangulia, ninapoongea habari ya Musa, Musa hakufa tu. Wapendwa, mmenielewa eh? Mzee Halfani hakufa tu. Chavala hakufa tu. Nataka nikwambie hawa watu kuna jinsi walivyomaliza miendo yao. Hebu turudi tuwe sisi wenyewe sasa, niwe mimi, uwe wewe. Utawezaje kumaliza mwendo wako vizuri? Nimesema ninaamini hakika kulikuwa na jambo muhimu au maalumu sana hawa watu walikuwa nalo, ndio maana wameweza kumaliza vizuri. Haikuwa tu Musa Musa tu yule aliyezaliwa akawekwa kwenye kisafina alafu akaenda kuishi kwenye nchi, akaenda kuishi kwenye nyumba ya Farao, baadaye akaenda kumaliza vile. Hapana. Hakuwa tu yule mzee Alfani aliyejulikana, mzee wa Kiruguru aliyeishi maisha mabaya, baadaye akamaliza jinsi alivyomaliza. Hapana. Hakuwa Chavala yule tunayemjua ametoka huko anakuja hapa kama mishonari na mchungaji akaishia hivi tu. Hapana. Ninaamini kulikuwa na jambo maalumu sana kati ya watu hawa, ndio maana wameweza kumaliza vizuri. Jambo la kwanza tunaliona tunapoongea habari ya Musa, ambalo ni muhimu sana kama unatamani umalize vizuri, ni jambo la kutafakari na ni jambo la kufikiria na ni jambo la kuchukua maamuzi asubuhi ya leo. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Jambo la kwanza lilokuwa nalo Musa, jambo la kwanza, alikuwa na uhusiano binafsi yeye na Mungu. Kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie wazi kabisa, kuna wachungaji wengi wameshakuja kuhubiri mahali hapa tangu mchungaji wetu Chavala apumzike, na bado watakuja wengine, lakini nataka utamani na utambue kwamba Jumapili leo nataka Jumapili ya tofauti sana, ya kwamba Jumapili Ya kufanya maamuzi, Jumapili ya kuchagua jinsi ya kumaliza vizuri katika maisha yetu haya ya mwilini mahali hapa duniani. Na nataka ujue ya kwamba maadamu unaishi, itatokea siku moja utakufa. Au nitumie neno jepesi, siku moja utapumzika. Kupo. Nilikuwa naongea na askofu wetu mkuu wakati baba amefariki, akaniambia, "Junior, sasa mmepangaje kwa habari ya maziko?" Nikamwambia tunao maeneo yetu tutakwenda kumzika baba yetu. Akasema sawa, mmeshaandaa? Nikamwambia tumeshaandaa kila kitu. Na nataka nikwambie nilikuwa na nguvu. Baba yangu alifariki, mimi nimesharudi tayari, nilikuwa Dar es Salaam. Na nikawa naongea na ndugu yangu akaniambia, kaka, huna sababu ya kuja usiku huu. Hakuna sababu ya kuja usiku huu, njoo kesho asubuhi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Na usiku ule baada ya muda mfupi sana ndugu yangu anayenifuata akanipigia tena simu akaniambia baba amepumzika. Nataka nikwambie nilipigwa na baridi tangu kuzaliwa, sijawahi kuona baridi kama hiyo. Nilikaa kwenye baridi nzito sana, nilikaa kwenye baridi nikajifunika kwenye ile hoteli nikajikunja sana. Nilikuwa mdogo kweli kweli, kana kwamba ngozi yangu inatoka, kana kwamba nakatwa nachunwa ngozi, yani kana kwamba natolewa sehemu ya mwili wangu. Na nakwambia kweli nilikuwa na uchungu mkubwa. Ngozi ilikuwa natolewa, yani natolewa na nahisi natolewa. Baadaye nikapata nguvu pale pale, nikaanza kuomba, nikamwambia Bwana Yesu, baba yangu katika mwili aliyenileta duniani hapa hayupo. Sasa kuanzia sasa hivi wewe Yesu na Roho Mtakatifu ndiye baba yangu. Historia yangu sasa imebadilika. Nilikuwa na baba hapa duniani, sasa ninaye baba kule mbinguni. Na Yesu wewe ndiye baba yangu. Nitie nguvu sasa. Nataka nikwambie kweli, kuanzia pale mpaka hapa nilipo ni tofauti. Nakwambia mimi nilikuwa naogopa kifo, sasa hivi kifo sikiogopi. I tell you. Nakwambia kweli, nilimwambia mtoka mbali maneno haya. Nilimwambia nilikuwa nakiogopa kifo. Nyoka utamwogopa akiwa nje, lakini akiwa ndani lazima utamtoa ili upate kulala. Nilimuuliza swali, nikamwambia baba yangu amekufa, najua siku moja mimi au ndugu yangu au yeyote kati yetu atakufa. Akifa mama yetu twende tukamzike wapi? Nilimuuliza swali hili kutoka mbali. Bibi hayupo leo. Lakini najua Bwana Yesu ampe maisha marefu, akija kufa. Baada ya kuniambia tunataka tumzike pale kanisani, nikamwambia sawa. Nikifa mimi, hata nikifia Kenya nizikeni Kenya, nikifa popote Somalia nizikeni, nikifa baharini nikipotelea, don't worry. Na najua tu siku moja Bwana Yesu atanifufua. Lakini huyu bibi akifa tumzike wapi? Akaniuliza, Junior, unaniuliza swali gumu sana. Nikamwambia ndio, lazima nikuulize. Lazima nitakuwa mjinga. Nikamwambia siogopi kufa. Maadamu baba kafa, nakwambia kweli siku moja na mimi nitafanya nini? Nitapumzika. Lakini kwa jinsi gani naweza nikamaliza vizuri kama alivyomaliza yule mzee? Hili ni swali la kujiuliza asubuhi ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba Musa alikuwa na uhusiano binafsi na Mungu, na ndio maana aliweza kumaliza vizuri. Na nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama huna uhusiano mzuri, huna uhusiano binafsi na Mungu, basi iwe ni siku yako ya kufanya mahusiano binafsi na Mungu. Siongea baada ya kuja kanisani mimi. Wangapi wako makanisani leo? Lakini wangapi hao wanakwenda makanisani wezi na wazinzi? Wangapi wako makanisani leo wanaendesha ibada, wanasifu na kuabudu, lakini hao wanasifu na kuabudu ni wanyang'anyi na walaghai? Wangapi wako makanisani leo wanatoa zaka na sadaka, lakini bado ni waisharati na ni walevi na ni watu wabaya? Wangapi? Asubuhi ya leo ninaongea kuwa na uhusiano binafsi, wewe binafsi, mimi binafsi, na Yesu Kristo ambaye huyo atakuwa chanzo na sababu ya kumaliza kwetu vizuri. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Wapendwa, sio rahisi kuweza kumaliza vizuri pasipokuwa na uhusiano binafsi wewe na Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Mwambie jirani yako uwe na uhusiano binafsi wewe na Yesu. Mwambie unaogopa. Uwe na uhusiano binafsi, wewe binafsi uwe na uhusiano.
Sisemi habari ya kumjua Yesu hapa. Wangapi wanamjua Yesu? Wengi. Nataka nikwambie hata shangazi zangu wanamjua Yesu. Mama zangu wadogo wanamjua Yesu. Ndugu zangu wao wanamjua Yesu, wanamjua Yesu na wanampa na majina mengine wanamuita Isa. Wanamjua, lakini hawana uhusiano binafsi na Yesu. Hebu tuende katika mstari wa 10 haraka haraka. Mstari wa 10 nasema, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Tuseme wote, alimjua uso kwa uso. Alimjua uso kwa uso. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nataka nikwambie, huu haukuwa urafiki wa wewe nenda kalale kule, mimi nalala huku, tutakutana kesho kutwa. Hapana, ya kwamba alimjua uso kwa uso, ya kwamba Mungu alimjua Musa uso kwa uso na Musa alimjua Mungu. That is personal relationship. Huu ni uhusiano binafsi. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nataka nikualike asubuhi ya leo mpendwa. Inawezekana unakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili na ni kawaida ya kila Mkristo kwenda kanisani siku ya Jumapili. Inawezekana unaimba kwa sababu ni kawaida ya makanisa ya Kikristo kuimba na kusifu, ni kawaida yao. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama unataka umalize vizuri kama hao watu wa Mungu walivyomaliza vizuri, kama vile Musa alivyomaliza vizuri, jambo la kwanza ni lazima uwe na uhusiano binafsi wewe na Yesu. Na nitakapoondoka mahali hapo, usikumbuke yule mchungaji alipokuwa anaongea machozi yalimtoka. Kumbuka ujumbe huu wa kumaliza vizuri. Jambo la kwanza, kuwa na nini? Kuwa na uhusiano binafsi wewe na Bwana Yesu. Ninaamini 100% kabisa ya kwamba mchungaji Chavala alikuwa na uhusiano binafsi yeye na Bwana Yesu. Ninaamini hata yule mzee pia alikuwa na uhusiano mzuri binafsi yeye na Bwana Yesu, na ndio maana wameweza kumaliza vizuri. Pasipokuwa na uhusiano binafsi na Yesu hakuna kumaliza vizuri. Nataka nikwambie, it's so shame. Ni aibu. Ni aibu. Nataka nikwambie, wapo watu wengine wanafia baa. Wapo watu wengine wanafia kwenye magereza ambayo wamepelekwa kwa kesi mbaya. Wapo watu wengine wanamaliza midomoni mwa watu hawatokwi, na watu wanakumbuka kwa maovu waliowafanyia. Wapo. Shauku yangu tumalize vizuri.
Amina.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Jambo la pili, jambo la kwanza, fanya nini? Kuwa na uhusiano, kuwa na uhusiano, kuwa na uhusiano binafsi na Mungu au na Bwana Yesu. Maana yake uokoke, umpe Yesu maisha yako. Sawa? Umenielewa eh? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kumsikiliza Yesu. Mwambie jirani yako kumsikiliza. Mwambie kumsikiliza. Kumsikiliza Yesu, kumsikiliza vile anavyokuambia, kumsikiliza vile anapokupa maelekezo ya kwamba leo ni Jumapili, basi nenda kaendesha ibada sehemu ile, nenda kaendesha ibada sehemu ile, nenda kaendesha ibada sehemu ile, alafu njoo, alafu kisha kuja nyumbani kesho asubuhi fanya hivi, alafu ninalileta gari langu la moto linakuja kukuchukua, unakuja nyumbani. I tell you, nataka nikwambie Mungu ana njia mbalimbali za kuwachukua watu wake. Kama hujui naweza nikakwambia leo. Umenielewa eh? Umenielewa? Wapo wengine alishusha gari la moto kutoka juu. Hivyo nafikiri ndugu zake, wadogo zake na kaka zake na mama zao pengine na wajomba walijisikiaje gari la moto limeshuka na kumchukua yule mtu? Walifurahia, walipiga makofi. Nakuuliza, walipiga makofi? Hey, gari hilo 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 hilo. Ilikuwaga hivyo. We waliomboleza.
Kachukuliwa hivyo, kapanda huyo mwenyewe anaenda anaingia kwenye gari lake la moto, huyo twa miguu yote huyo timu. Angekuwa na mkeo ingekuwaje siku ile? Hivyo angepelekewa taarifa, mama, unajua gari la moto limekuja limemchukua yule mama. Haleluya. We, acha mchezo bwana we. Lakini alimaliza vizuri. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Nataka nikwambie jambo la pili, lazima umsikilize Mungu ya kwamba anakupa maelekezo gani. Musa, twende kwenye Biblia. Twende kwenye maandiko. Maandiko anasema kwenye mstari wa kwanza, Musa akapanda kutoka upande wa Moabu mpaka mahali Nebo, mlima Nebo, katika kilele cha Pisga, katika kukabili Jericho. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani. Inaelezea jinsi Mungu alivyokuwa anamuonyesha, inamuelezea jinsi Mungu alivyokuwa anamuonyesha. Bwana akamwambia, mstari wa 11, rather sorry, mstari wa 4, Bwana akamwambia. Hebu tuseme tena, Bwana akamwambia. Tuseme tena, Bwana akamwambia. Unaelewa eh? Bwana akamwambia. Kwa mfano, na muinua katibu, katibu inuka, naomba toa ile maiki nyeusi pale iweke kule kwenye vyombo. Umenielewa eh? Namwambia itoe ile peleke kule. Bwana akamwambia. Musa anamsikiliza Mungu kile anachomwambia. Umenielewa? Shida ya Wakristo wengi, unaweza ukakaa. Shida ya Wakristo wengi, unajua Mungu anasema nao, lakini hawana muda wa kumsikiliza Mungu katika kile anachokisema. Bwana anamwambia fanya hivi, mwingine anamwambia samehe, mwingine anamwambia achia, lakini Wakristo wengi wameshikwa na matatizo kwa sababu hawana sehemu ya kumsikiliza Mungu na kufanya lile ambalo Bwana anawaambia wafanye. Hiyo ni shida ya kanisa la leo. Bwana akamwambia. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Yohana anasema, amenukuu maneno ya Bwana Yesu aliposema ya kwamba kondoo wangu wanaisikia na wanaijua sauti yangu. Ndani ya kanisa la leo hakuna Wakristo wanaijua sauti ya Mungu wanaposema. Hii ndio shida. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua hivyo kwa nini makanisa ya manabii yanakuwa na washirika wengi? Unajua kwa nini? Mnajua? Nataka niwaambie leo, sisemi vibaya, sawa? Mmenielewa pendwa, eh? Naomba uniwie radhi katika hili. Lakini kwa sababu ni mwalimu, ninaelewa kwa nini. Kwa sababu manabii wengi, wale wachungaji au wale wenye makanisa wanajiita manabii kwa sababu wamejiweka ya kwamba sauti ya Mungu anaisikia yeye tu na wewe huisikii. Ndio maana baba niambie baba, mama unaitwa jina lako fulani, kwani sio jina lako alokupa wazazi wako wewe? Umezaliwa tarehe fulani, kwani tarehe kwani kuzaliwa wewe? Sasa huo unabii. Mpendwa, hakuna sababu ya kwenda nabii akakutabirie. Unao sehemu ya kujitabiria wewe mwenyewe. Jambo la pili ni nini? Kuisikia sauti ile Bwana anayosema na wewe, kama ni kutoa, kama ni kubariki, kama ni kutembelea, kama ni kusamehe. Wakati mwingine shida nyingine ya Wakristo, wameshikwa na hofu, wameshikwa na kisasi. Yule mtu amenifanyia hivi ya kwamba nimeokoka, lakini atakoma. Mungu anasema nini nawe? Kwa nini useme atakoma? Yule mama atakoma, atanijua tu. Atanijua tu, nitamuonyesha. Yaani nini? Maandiko anasema Vita tumwachie Bwana, si ndio? Torati inasema jino kwa jino, lakini Bwana Yesu amesemaje? Mwapende, wapendeni adui zenu. Ina maana gani? Nilikuwa nafundisha siku moja pale kanisani kwetu, nikasema ziko familia nyingine hata kula hawali pamoja. Baba anakula huko, mama ntilie. Hawana ushirika wa pamoja, hawana uhusiano binafsi kama mke na mume. Mume amefoka, amefura kama joka fulani vile. Hali kadhalika naye mke amefura kama chura. Kule kwetu bara kuna vyura fulani wanaita vimbofa. Sijui kwa lugha yenu mnawaitaje. Labda nikuelezee afu utamjua. Wanatokaga hao vyura, wanatokaga asubuhi, wanavimba vimba, afu kuku anawapenda sana. Akimuona kuku, akimuona tu anamfuata, anaenda anamdonyoa, akimdonyoa tu ile chura linazidi kuvimba, na kuku lazima amle. Akimla kuku anaanza anapata nafasi. Oh, umewahi kuona vyura kama hao? Naye mke anavimba kama vile. Hata kulika nyumbani hapaliki, hapapikwi. Mungu anasema na nini nawe asubuhi ya leo? Mungu anasema na nini na mimi asubuhi ya leo? Unataka kumaliza vizuri? Muulize jirani yako, unataka kumaliza vizuri? Muulize, unataka kumaliza vizuri? Hebu mguse jirani yako, muulize, unataka kumaliza vizuri? Ndugu yangu pale wewe, unataka kumaliza vizuri? Muulize Bwana anasema nawe nini? Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Kuisikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Kusikia sauti ya Mungu. Musa aliweza kumaliza vizuri. Musa aliweza kumaliza vizuri. Mtu mmoja nilikuwa nafundisha akasema, mchungaji, mwalimu, mbona anasema Musa amemaliza vizuri? Akasema, oh yes, he is the guy that who finished well. Ndiye mtu aliyemaliza vizuri, umenielewa? Mbona alikufa? Nikamwambia ilikuwa njia moja wapo ya kwenda mbinguni kwake. Umenielewa? Mbona hakuingia kwenye ile nchi ya ahadi? Nikamwambia sikiliza, usidanganywe kama Musa hakuingia kwenye ile nchi ya ahadi. Umenielewa eh? Usifanye nini? Hello. Musa hivyo kama nikitoa mtihani, Musa aliingia hakuingia kwenye nchi ya ahadi? Au alikanyaga hakuikanyaga? Musa alikanyaga nchi ya ahadi hakuikanyaga? Fikiria. Si alikufa mlima Nebo pale, Mount Mlima Nebo unaitwa Nebo, si Nebo, si Nebo eh? Si alikufa pale. Je, Musa alikanyaga nchi ya ahadi akukanyaga? Nataka nikwambie alikanyaga. Tena jibu kifua mbele, alikanyaga. Alifanya nini? Ukisoma maandiko hapa tumesema alikufa. Na useme mwalimu, mbona unatuchanganya si unatukoroga? Nataka nikwambie alifanya nini? Tena jibu kifua mbele, alikanyaga. Mwambie soma kwenye Mathayo. Soma kwenye Mathayo sura ya 17 inasemaje? Mstari wa 3 nafikiri, lakini sina uhakika. Kama ndio sawa, kama sio nenda ukasome mwenyewe nyumbani. Sasa huyu mchungaji, huyu mhubiri wetu leo, huyu balaa huyu. Inasemaje? Sema kwa nguvu.
Na tazama, walimtokea Musa na Eliya wakizungumza Musa na Eliya.
Ehe. Walimtokea nani hapo? Aliyetokewa nani?
Yesu.
Yesu alikuwa wapi?
Mlimani.
Wapi? Nchi ya ahadi. Hebu nendeni bwana. Umeelewa eh? Kwa hiyo Musa alikanyaga katika ile nchi ya ahadi. Nataka nikwambie kati ya watu waliomaliza vizuri, kwa sababu ya kwanza alikuwa na ushirika na uhusiano binafsi na Mungu, lakini jambo la pili alisikiliza sauti ya Mungu na yeye alipata nafasi ya kuikanyaga ile nchi ya ahadi. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Pata nafasi. Jambo la tatu, tunapo Hakika kwamba maisha haya au maisha yetu ni mafupi. We have very little time. Tuna muda mfupi sana. Maisha yetu ni mafupi mno. Maisha yetu ni mafupi. Jua hilo ya kwamba usiwe na wakati wa kupoteza. Soma katika Waefeso sura ya 5